Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, tunaelekea mwezi wa 8 katika annual conference ya mwaka huu, na tutakuwa na conference yenye nguvu sana yenye kichwa kinachozungumza kurejeshwa kwa utukufu. Haleluya. Na kabla sijaingia katika conference hiyo, nimesikia nguvu sana kabla sijaingia katika conference hii mwezi wa 8 ili kuzungumza na wewe kwa habari ya kurejeshwa kwa utukufu. Nataka nizungumze kidogo kwa habari ya kile nguvu ya Mungu inaweza kufanya katika maisha yako. Kwa hiyo nataka katika wiki 3-4 mfululizo zinazokuja, nataka nizungumze kile nguvu ya Mungu inaweza kufanya. Kama unaandika, unaweza ukaandika hiyo, kile nguvu ya Mungu inaweza kufanya katika maisha ya mtu. Kile nguvu ya Mungu inaweza kufanya katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. The subject au somo ambalo nataka nizungumze katika wiki hizi kadhaa kabla hatujafika katika annual conference, nataka nizungumze kile nguvu ya Mungu inachoweza kufanya katika maisha ya mtu. Kile ambacho nguvu ya Mungu inaweza kufanya katika maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Na andiko kuu sana tutakalolitumia katika somo hili ni Matendo ya Mitume sura ya 1 na mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata miisho ya nchi. Soma pamoja nami, 1, 2, 3. Lakini nitapokea nguvu akiisha kunijilia juu yangu Roho Mtakatifu, nami nitakuwa shahidi wake katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata miisho ya nchi. Baba, katika jina la Yesu, ruhusu nguvu ya Roho wako Mtakatifu inisaidie kusema na watoto wako. Asante kwa kuwa uko hapa. Ninapofungua nguvu yako Roho wako Mtakatifu kumdhihirisha katika maisha ya watoto wako. Baba, sema nasi kwa namna ya tofauti sana. Asante kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya kila mmoja, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Nataka nizungumze kwa habari ya kile nguvu ya Mungu inaweza kufanya katika maisha ya mtu aliyeamini au katika maisha ya mtu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nianze kwa kusema hivi, kama unaandika unaweza ukaandika hivi ya kwamba huwezi ukamjua Kristo, huwezi ukamjua Mungu, lakini huwezi kuyajua maandiko kama hujafunuliwa na Roho Mtakatifu. Siku ya juzi nilipata nafasi ya kuwa na vijana wangu hapa kanisani jioni, na waliniuliza swali ambalo baadaye lilinipa nafasi sana ya kutafakari. Wakawa wanajaribu kurejelea baadhi ya ibada ambazo nimezifanya mahali hapa na nyingine ambazo palikuwa na ushahidi wa wazi wazi ya kwamba somo lililokuwa linawajia halikuwa ni tokeo la mimi kujiandaa, lakini lilikuwa ni udhihirisho wa Mungu Roho Mtakatifu kunifunulia mahali hapa. Na mmoja akaniuliza, mchungaji, hivi wewe huwa unajiandaa muda gani? Na mimi nilimjibu swali moja tu, nikamwambia mimi huwa najiandaa kila wakati. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini siri kubwa ni hii. Siri kubwa ni hii. Siri inayotofautisha mchungaji mmoja na mchungaji mwingine, siri inayomtofautisha mtumishi mmoja na mtumishi mwingine, siri inayomtofautisha mtu mmoja na mtu mwingine, siri inayomtofautisha mwimbaji mmoja na mwimbaji mwingine ni uhusiano mtu huyo alionao na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna watu wameenda kuisoma hii Biblia na kupata PhD. Mimi sio miongoni mwa watu hao. Sijapata PhD ya Biblia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sijakaa darasani na kujifunza kupata PhD. Of course nimejitahidi kidogo, nimefika mahali nimesoma na kupata masters to degree, lakini ninachokifundisha si tokeo la kukaa darasani na kufundishwa na mwanadamu fulani, lakini ninachojifunza au ninachokifundisha ni tokeo la uhusiano wangu binafsi na Roho Mtakatifu. Na nilipoondoka mahali hapa siku ile ya juzi, wakati naongea na vijana hawa, Roho Mtakatifu akaendelea kunisemesha sana katika eneo hili. Bwana asifiwe sana. Nikapata nafasi siku ya, nafikiri ilikuwa siku ya Jumamosi asubuhi, nikawa namsikiliza mtumishi wa Mungu Benny Hinn. Benny Hinn yuko Uganda sasa hivi na anamaliza conference yake leo. Bwana asifiwe sana. Na nilipokuwa anazungumza mtumishi huyu wa Mungu siku ile ya Ijumaa nadhani, akazungumza sana kwa habari ya hiki kwamba huwezi kumjua Kristo na huwezi kumjua Mungu na huwezi kuyajua maandiko kama Roho Mtakatifu hajakufunulia. Watu wengi sana wananiambia, oh, mchungaji, unajua mimi siwezi kuhubiri kwa sababu sijaenda Bible school. Sikiliza, Bible school itakachofanya ni kuongeza maarifa yako tu, lakini haitaongeza kiwango chako cha kumjua Mungu. Mwenye uwezo wa kuongeza uwezo wako wa kumjua Mungu ni uhusiano ulionao na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Na Roho Mtakatifu akaniambia hivi, Roho Mtakatifu ndiye anayemfunua Mungu na anayemfunua Kristo katika maisha yetu. Ukimwona mtu anamjua Mungu ni kwa sababu Roho Mtakatifu amemfunua Kristo, amemfunua Mungu juu ya maisha haya ya mtu huyo. Bwana asifiwe sana. Nilipokuwa namsikiliza mtumishi wa Mungu Benny Hinn siku ya Ijumaa, akazungumza akasema Yesu Kristo alipata nafasi ya kukaa na wanafunzi wake kwa miaka 3.5. Lakini katika miaka yote 3.5 hawakuweza kumjua Yesu. Paka unakumbuka siku ambapo amefufuka Tomaso, anakuja anamwambia, kama ni wewe Yesu, nionyeshe alama za mikono, nataka nije na kuzigusa. Kwa nini? Sikiliza, huwezi ukamwelewa Kristo kwa akili zako. Huwezi ukamwelewa Kristo kwa sababu ya maarifa unayoyasoma. Unamwelewa Kristo kwa sababu Roho ameamua kukufunulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nimemwomba Mungu sana ya kwamba katika mfululizo ambao nitakuwa nao katika mwezi huu, Roho Mtakatifu akufunulie Kristo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maana mara nyingi sana tunapozungumza habari ya nguvu ya Mungu, watu wengi sana kuna ambao wanahisi na kudhani ya kwamba nguvu ya Mungu haiko. Bwana asifiwe sana. Lakini nguvu ya Mungu ni halisi. Uwezo wa Mungu ni halisi. Kile Mungu anaweza kufanya kupitia nguvu yake ni halisi sana katika maisha yetu. Kinachohitajika tu ni ufunuo wa Roho Mtakatifu. Huo ukija juu ya maisha yako, everything changes in your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayemfunua Mungu. Roho Mtakatifu ndiye anayemfunua Kristo katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na nataka uelewe ya kwamba Ukristo sio dini. Mwambie jirani yako, Ukristo sio dini. Ziko dini nyingi duniani, lakini Ukristo sio dini. Ila Ukristo ni ufunuo wa Kristo katika maisha ya watu. Oh, hallelujah. The only difference, tofauti pekee kati ya sisi wa Kristo na watu wa madhehebu mengine ni kwamba sisi sio dini, ila sisi ni ufunuo, revelation of Christ. Kinachotufanya tuwe tofauti ni ufunuo tunaopokea kumhusu huyu Kristo. The moment Kristo amefunuliwa katika maisha yako, unakuwa mtu wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kristo anahitaji kufunuliwa katika maisha yako. Naweza nikazungumza sana habari za Mungu, nguvu ya Mungu sana katika maisha yako, lakini haiwezi ikawa halisi katika maisha yako kama Kristo Yesu hajafunuliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Kama nguvu hii ya Mungu haijaachiliwa katika maisha yako kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ukristo sio dini, bali ni ufunuo wa Kristo katika ulimwengu tulionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Niruhusu nijenge maandiko machache Kabla sijakupeleka katika maombi leo, maana leo nataka tuombe sana. Haleluya. Mwambie jirani yako leo utaomba na utanielewa tu vizuri. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Anasema hivi, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mkose kufahamu nini? Mstari wa pili, mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kuzifuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Mstari wa tatu, kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu yeyote anayeweza kunena katika Roho wa Mungu kusema Yesu Kristo amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu Kristo ni Bwana isipokuwa, oh my Lord, katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kinachotufanya tuweze kuelewa ya kwamba Yesu ni Bwana, kinachoweza kutufanya ya kwamba tuseme kuna wokovu, ni kwa sababu Roho Mtakatifu ameamua kujifunua kwetu au ametufunulia jambo hilo. Ndio maana ukimwambia mtu nimeokoka, wengi hawatakuamini kwa sababu haijafunuliwa kwao. Na ndio maana Kristo anasema hivi katika maandiko ya kwamba hakuna mtu yeyote anayeweza kuja kwa Baba isipokuwa Roho amemvuta. Unachohitaji ni ufunuo wa Roho Mtakatifu. Huu ukija juu ya maisha yako, Kristo anakuwa halisi katika maisha yako. Nguvu za Mungu zinakuwa halisi katika maisha yako. Wengi wenu nguvu za Mungu hazijawa halisi kwenu kwa sababu hamjamruhusu Roho Mtakatifu kufunua na kuzifunua nguvu hizi za Mungu ziwe halisi katika maisha yenu. Angalia mstari wa 4, anasema maneno haya. Anasema basi pana tofauti ya karama, lakini Roho ni yeye yule. Kwa hiyo kinachotofautisha karama mbalimbali zilizopo ni ufunuo tu wa Roho. Huyu anaweza akamfunua kama nabii, huyu akamfunua kama mtume, huyu akamfunua kama mchungaji, huyu akamfunua kama mwalimu, huyu akamfunua kama mtenda miujiza, huyu akamfunua na neno la maarifa, huyu akamfunua matendo ya imani. Lakini Roho ni yule yule. Angalia mstari wa 5. 5 anasema hivi, tena pana tofauti ya huduma, lakini Bwana ni yule yule. Angalia mstari wa 6, anasema hivi, kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule yule azitendaye kazi zote katika wote. 7, lakini kila mmoja anapewa nini? Ufunuo wa nini? Ufunuo wa nini? Unachohitaji ni ufunuo. Sema pamoja nami, sema Bwana Yesu, leo hii nahitaji ufunuo wa Roho katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Katikati ya ninachokipitia, ninahitaji ufunuo wa Roho. Ninahitaji ufunuo wa Roho katika jina la Yesu. Kuanzia leo sio mateka tena, kwa sababu ufunuo wa Roho unakuja katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. 8 anasema maneno haya. Neno 8 anasema hivi, maana mtu mmoja kwa Roho anapewa nini? Neno la hekima. Kwa hiyo anayetoa neno la hekima, anayelifunua neno la hekima ni Roho. Maana mtu mmoja anapewa kwa Roho, anapewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa kwa kadri apendavyo Roho yeye yule. Kwa hiyo hakuna chochote unaweza ukakifanya katika maisha haya kama Roho hajakifunua. Hamjanielewa? Hakuna mgonjwa hapa leo anaweza akapona kama Roho hajaifunua nguvu ya uponyaji ya Kristo katika maisha ya mgonjwa huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. So we differ in the levels of the Spirit. Tunatofautiana katika viwango vya Roho. How deep you are in the Spirit determine the functioning of God in your life. Kiwango cha umbali wa kina ulichoenda katika Roho kinaamua utendaji kazi wa kimungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wengine wanatumia nguvu kubwa sana kutaka kudhihirisha ya kwamba wanatumiwa na Mungu. You can only speak a word and the presence of the Lord shall fill the house. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukazungumza neno tu na uwepo wa Mungu ukajaza eneo lile. Kwa nini? Kiwango cha kina cha Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatofautiana kiwango cha kina cha Roho. Mgeukie jirani yako, mshike, mwambie jirani, leo hii twende kilindini katika kina cha Roho.
Mwambie ukiamini, mwambie jirani, leo hii nataka nikushike mkono, twende katika kina cha Roho. Bwana asifiwe. Kinachotofautisha Mkristo mmoja na Mkristo mwingine ni kiwango cha ufunuo wa Roho Mtakatifu kilichoachiliwa juu ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 9 anasema maneno haya. 9 anasema maneno haya. Mwingine amepewa imani katika Roho yeye yule, na mwingine amepewa karama za kuponya katika Roho yeye yule. 10 anasema maneno haya. Anasema na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha. Kumbe even speaking in tongues, hata kunena kwa lugha na kiwango cha tafsiri za kunena kwa lugha kinategemeana na kiwango cha Roho alivyojifunua katika maisha yake. Anasema na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini 11 anasema hivi, 11, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama yeye apendavyo. Kwa hiyo ninamhitaji Roho Mtakatifu. Sema pamoja nami leo hii, ninamhitaji Roho Mtakatifu. Sema, Roho Mtakatifu, nipeleke katika kiwango kingine katika siku hii ya leo. Nijaze tena. Achilia nguvu yako, achilia uwezo wako, achilia mamlaka yako katika jina la Yesu. Leo hii nataka nizame kilindini. Leo hii nataka nizame mahali pa ndani katika jina la Yesu. Asante Roho, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Warumi sura ya 8, naweka tu msingi. Haleluya. Nimekwambia leo nataka tuombe. Haleluya. Nataka tukifika mahali nataka kuangalia nini nguvu ya Mungu, utanielewa. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka ule wa 18. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka ule wa 18. Uko tayari? Uko tayari? Maandiko yazungumze na wewe. Anasema hivi, sasa basi, hebu mwambie jirani yako, sasa basi hakuna hukumu juu ya walio katika Kristo Yesu. Kuna watu leo wanatembea katika hukumu, wanatembea katika kujihukumu, wanatembea katika hali za kujiona ya kwamba hawawezi. Biblia inatuambia hivi, sasa basi hakuna hukumu juu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Mstari wa pili anasema kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo unachomhitaji ni Roho Mtakatifu. Ukiona hata mtu anatembea anajihukumu, ukiona mtu anatembea anajiona hafai, ukiona mnatembea na mtu anajiona ya kwamba yeye si lolote, yeye ni mdudu tu, yeye ni panzi tu, ni kwa sababu ufunuo wa Roho haujadhihirishwa katika maisha yake. Biblia inasema kuanzia sasa hakuna hukumu ya dhambi juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima. Kwa hiyo kipo kitu kinaitwa sheria ya Roho wa uzima, ambayo hii ni kinyume na sheria ya dhambi na mauti. Wewe unatembea katika sheria gani? Mgeuke jirani yako mtikise, mwambie wewe unatembea katika sheria gani? Sheria ya Roho? Yaani kwa maneno mengine unaongozwa na Roho au unaongozwa na sheria ya dhambi na mauti? Nitarudi hapa Wagalatia 5:16 anasema maneno haya. Wagalatia 5:16 anasema, basi sasa nasema enendeni katika Roho na kamwe hamwezi kutimiza tamaa za nini? Za mwili. Anasema enendeni kwa Roho wala hamtatimiza kamwe nini? Tamaa za mwili. Kwa hiyo unaweza ukaongozwa na tamaa au sheria ya mwili au ukaongozwa na sheria ya Roho. Warumi pale 8 mstari wa pili. 8 mstari wa pili. Wewe unaongozwa na sheria ipi? Ya Roho au sheria ya dhambi na mauti? Angalia mstari wa 3. 3 anasema maneno haya, maana yale yasiyowezekana kwa sheria. Mwambie jirani yako, yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili. Angalia. Anasema Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwili ulio katika dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili. Alafu 4 anasema maneno haya, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yake yetu sisi Tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali kwa mambo ya Roho. Kitu gani kinatufanya tushinde katika ulimwengu huu? Ni kwa sababu tunaenenda kwa sheria ya Roho. Ninapotaka kuzungumza habari ya kile nguvu ya Mungu inaweza kufanya katika maisha yako, hakiwezekani kutokea kama utembei katika sheria ya Roho. If you are not led to be led by the Spirit of God, forget about the working of God in your life. Hauko tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu, sahau kwa habari ya utendaji kazi wa kimungu katika maisha yako. Watu wengi sana wanakuja makanisani leo wanasema, nimekuja nataka kuziona nguvu za Bwana. Baba, nimekuja nataka nione matendo yako makuu. Sikiliza, huwezi ukaona matendo makuu ya kimungu kama hauko tayari kuongozwa na sheria ya Roho, kama hauko tayari kuingia katika Roho. Nguvu za Mungu, they only being experienced in the life of a man when you are in the Spirit. Nguvu za Mungu zinaonekana katika maisha ya mtu pale unapokuwa katika Roho. As long as you are not in the Spirit, you'll never see the powers of God. Maadamu hauko katika Roho, hauwezi ukaona nguvu za Mungu. Na ndio maana watu wengi wanasoma Biblia, watu wengi wanaenda mpaka vyuo vya Biblia, vya theolojia, wanapata mpaka PhD, lakini ukimsikiliza anahubiri hata hausikii chochote kinachogusa maisha yako. Kwa nini? Maneno yao yanakuwa maneno matupu yasiyoambatana na nguvu za Roho Mtakatifu. Paulo akasema ushuhuda wetu usiwe kwa sababu ya maneno matupu, bali uambatane na dalili na utendaji wa Roho. Nimemwambia Bwana katika sehemu ya maisha niliyobakiza, nataka maneno yangu yaambatane na matendo na utendaji wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali kwa kufuata mambo ya Roho. Angalia mstari wa 5. 5 anasema maneno haya, kwa maana wale wanaofuata mwili wanayafikiri mambo ya mwili tu, bali wale wanaoifuata Roho huyafikiri mambo ya rohoni. Kwa hiyo unapokuwa katika Roho utayaona mambo ya rohoni ambayo utayatamka yapate kuwa. Sikiliza, nafikiri katika kitabu cha is it Samuel au Wafalme, anaposema wakati ule mfalme Nebukadneza, alipopelekwa na kukaa msituni kwa miaka 7 akila majani mpaka pale atakapojua ya kwamba mbingu ndizo zinazotawala. Sikiliza, mambo ili yatokee katika ulimwengu wa damu na nyama yanaanza kutokea kwanza katika ulimwengu wa roho. Hakuna chochote kinaweza kutokea katika ulimwengu wa damu na nyama isipokuwa kimetokea katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Nasikiliza, ngoja niseme hivi na watu leo. Na dalili kwamba udhihirisho wa nguvu za Mungu umekaribia sana kutokea katika maisha yako, katika ulimwengu wa damu na nyama uta experience ugumu. Haujanielewa? Dalili kwamba umekaribia sana kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu katika damu na nyama, katika ulimwengu huu wa damu na nyama uta experience ugumu. Kwa sababu nguvu za giza zimeishashindwa katika ulimwengu wa roho, zinataka kuzuia kisitokee katika ulimwengu wa damu na nyama. Kila wakati jambo kubwa la kimungu linapotaka kutokea katika ulimwengu wa damu na nyama, uta experience ugumu. Na ngoja niseme na watu hivi. Mtumishi mmoja wa Mungu mkubwa sana katika nchi yetu, Mwalimu Christopher Mwakasege, aliwahi kusema hivi. Akasema hivi, kila wakati unapokaribia udhihirisho wa muujiza wako, sawa, nguvu yako na kiwango chako cha maombi kinaweza kikashuka. Ukahisi una kinai kuomba, ukahisi unachoka, hutaki kuomba. Kila wakati unapojihisi kuchoka ni dalili tosha kwamba umekaribia zaidi, zaidi, zaidi sana kwenye muujiza wako. Many people, watu wengi sana wamepoteza miujiza yao at the point of getting. Wamepoteza miujiza yao katika hatua ya kupokea. Yaani ulikuwa tayari kupokea, alafu pale pale ukapoteza mtoto, ukapoteza muujiza wako. Wamama wengi sana ambao wana watoto wao huwa wanakufa, wengi sana huwa wanakufa watoto at the point of conception, yani katika kipindi cha kutungwa mimba na mpaka wiki ya 10, wamama wengi ndio watapata miscarriage na vitu jinsi hiyo. Lakini wamama wengi pia wanapoteza watoto wao katika point ya kujifungua, point ya kuzaa. Bwana asifiwe. Sema leo hii nimekataa muujiza wangu kufa Katika point ya kuzaliwa kwake, katika jina la Yesu. Nasema nilichokisubiri kwa Mungu kwa miaka mingi hakiwezi kikafa katika point ya kuzaliwa kwake, katika jina la Yesu. Kile ulichokisubiri kwa muda mrefu hakiwezi kikafa katika pointi ya kuzaliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tuko mstari wa ngapi pale? Mstari wa 6 anasema maneno haya, angalia pale. Anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Kila wakati unapokataa kuhama kutoka katika mwili kwenda rohoni, umetamka kifo katika maisha yako kila wakati. Kwa sababu kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kila wakati ninapo transit, ninapohama kutoka katika mwili kwenda katika roho, nimejitamkia uzima. Nikikaa katika mwili nitakata tamaa. Nikikaa katika mwili nitavunjika moyo. Nikikaa katika mwili nitakosa nguvu ya kuendelea mbele. Nikihama kutoka katika mwili nikahamia rohoni, ninaanza kuyaona mambo katika picha ya roho. Mwilini nitaambiwa umeshindwa, rohoni nitawaambia you are about to break through. Ah, hujanielewa? Mwilini nitaambiwa nimeshindwa, rohoni nitaambiwa ya kwamba uko karibu kuvunja na kutoka. Katika kitabu cha Mika sura ya 2 mstari wa 13, Mika 2:13 anasema avunjae amekwea mbele yao, wamevunja wamepita. Na wewe nikwambie, mwaka huu utavunja, utapita katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya! Sema leo hii kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ninavunja, ninapita. Sema ninavunja, ninapita. Ninakataa kuzuiliwa, ninakataa kuzuilika, ninakataa kujizuia. Leo hii, leo hii, kila kilichochelewa katika maisha yangu navunja leo, napita katika jina la Yesu. Sema leo hii ninakataa kukaa katika mwili, ninahamia rohoni, ninahamia rohoni. Ndoa yangu naihamishia rohoni, biashara yangu naihamishia rohoni, kazi yangu naihamishia rohoni, watoto wangu nawahamishia rohoni, uzao wangu nauhamishia rohoni, digrii yangu naihamishia rohoni. Shinda lazima nishinde, kuvuka lazima nivuke, kuvunja lazima nivunje, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kushinda lazima nishinde, kuvuka lazima nivuke, kuvunja lazima nivunje. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninabomoa, ninapita, ninatoka nje.
Ninabomoa, ninapita, ninatoka nje.
Kristo Yesu, Roho wa Bwana akinitangulia, ninakataa kushikiliwa leo, ninakataa kuzuiliwa leo, ninakataa kunyamazishwa leo, ninakataa kukalishwa chini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kristo Yesu, Roho wa Bwana akinitangulia, ninakataa kushikiliwa leo, ninakataa kuzuiliwa leo, ninakataa kunyamazishwa leo, ninakataa kukalishwa chini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila ukuta katika maisha yangu achia leo, achia leo, achia leo, achia leo.
Kila ukuta katika maisha yangu achia leo, achia leo, achia leo, achia leo.
Kila ngome katika maisha yangu hama, hama, hama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila ngome katika maisha yangu hama, hama, hama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninavunja, ninavunja, ninakwea, ninabomoa, ninapita.
Ninavunja, ninavunja, ninakwea, ninabomoa, ninapita.
Waliposema sivuki, leo hii, leo hii navuka.
Waliposema sivuki, leo hii, leo hii navuka.
Waliposema sitoboi, leo hii natoboa, natoboa, natoboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Waliposema sitoboi, leo hii natoboa, natoboa, natoboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba saa hii, omba saa hii, omba saa hii, omba saa hii, omba saa hii katika jina la Yesu,
Vunja kila kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavunja sasa kila kuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kuta zilizozuia, kila kuta kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Omba tu, omba tu katika jina la Yesu. Amen, haleluya!
Amen. Amen.
Makofi kwa huyu Yesu. Si urudi pamoja nami Warumi, tanielewa leo. Haleluya! Mwambie jirani yako pataeleweka tu leo. Mwambie panaeleweka tu leo. Shika mkono jirani yako, mwambie jirani, acha kukaa kiasara hasara.
We are in the business of God. Mwambie we are in the business of God.
Tuko kwenye biashara.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika biashara ya Mungu. Hallelujah. Anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima wa milele na amani. Alafu anasema katika mstari wa 7, anasema hivi, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Maadamu ninabaki katika mwili, siku zote nitakuwa adui wa Mungu. Na unajua ukiwa adui wa Mungu huwezi ukasababisha muujiza uliotarajia uweze kutokea katika maisha yako. The only way unaweza ukafanya muujiza uje katika maisha yako ni kuondoka kutoka katika uadui wa Mungu. Na kuna watu wengi sana wako katika uadui na Mungu. Unaomba sana upokee kwa sababu ni adui na Mungu. Yaani umeamua kukaa mwilini, unaomba kimwili. Geukia jirani yako mwambie acha kuomba kimwili. Mwambie acha kuomba kimwili. Anza kuomba kwa roho. Bwana asifiwe. Anasema kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haiitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Mstari wa 8. 8 anasema hivi, wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Siku zote ukiufuata mwili, ukikaa katika sheria za mwili, huwezi kumpendeza Mungu. Na ndio maana kuna watu wengi sana wanajaribu kuishi maisha ya wokovu bila uhusiano na Roho Mtakatifu. Haiwezekani. Huwezi kumpendeza Mungu. Kila siku utakuwa mtu wa kuanguka katika dhambi. Kila siku utakuwa mtu wa kutamani vitu ambavyo huwezi ukapata katika maisha yako. You don't have the relationship with the Holy Spirit. Unatakiwa kuwa na uhusiano na Roho Mtakatifu. 9, anasema maneno haya. Anasema hivi, lakini ikiwa, hebu geukia jirani yako mwambie, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuifuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Kinachotufanya tuwe wa Mungu, tuwe wana wa Mungu ni Roho. Unajua mchungaji, mimi nimeokoka. Wokovu ni nini? Wokovu ni kitendo cha kumpokea Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, awepo ndani yako. Unaweza usiwe umejazwa, lakini unaye. Kuna tofauti kati ya kujazwa na kuwa naye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ushahidi ya kwamba mtu ameokoka, ana Roho wa Mungu ndani yake. Na Roho wa Mungu akiwa ndani yako, huwezi ukaishi kama ulivyokuwa unaishi. Wagalatia 5 mstari wa 20. Roho akiwa ndani yako, tunaanza kuyaona mambo haya. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 20, angalia pale anazungumzaje. Kama Roho hayuko, haya yanakuwepo: ibada ya sanamu na vitu jinsi hiyo, usuda, ulafi. Ni 22 anasemaje? Angalia 22, Roho akiwa ndani yako, 5:22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo. Akiwa hapo ndani yako Roho Mtakatifu, unaanza kuwa mtu mwenye upendo, unaanza kuwa mtu mwenye furaha, unaanza kuwa mtu mwenye amani, unaanza kuwa mtu mwenye uvumilivu, unaanza kuwa mtu mwenye utu wema, unaanza kuwa mtu mwenye fadhili, mwenye uaminifu. 23, unaanza kuwa mtu mwenye upole, unaanza kuwa mtu mwenye kiasi. Hakuna mtu atakwambia nina Roho wa Bwana akakosa hizi sifa. Ukimwona ana sifa nyingine, nirudishe mstari wa 19. Angalia, kama Roho hayuko ndani yako, uasherati ni sehemu yako, uchafu ni sehemu yako, ufisadi ni sehemu yako. Ukimwona mtu ni mwasherati, ni mchafu, ni fisadi, huyo hana Roho wa Bwana. Ibada, twende pale, ibada ya sanamu ni sehemu yake. Ibada ya sanamu ni nini? Pastor Dennis ametuambia asubuhi ya leo, akasema ni pale ambapo unakikuza kitu ambacho Mungu amekupatia zaidi ya Mungu. Kwa hiyo ibada ya sanamu, uchawi. Uchawi ni nini? Mtu yeyote asiyewaza jema juu ya mtu mwingine. Yaani kila wakati unawaza kushindwa kwa wenzako na kuwanenea mambo maovu. Unakuwa na manipulation and control. Yaani wewe kila wakati unataka tu kuwa manipulate watu na kuwa control. Mtu wa maigizo igizo, mbwembwe, sarakasi, Mtu wa jinsi mchawi huyo. Mtu ambaye anawawazia watu mabaya, uharibifu, huyo wa jinsi hiyo. Mtu mwenye uadui, siku zote wewe una uadui na kila mmoja. Unasema umeokoka, lakini kanisani robo tatu ya watu huongei nao. Wewe uko tu katika matendo ya mwili. Roho wa Mungu hajadhihirika ndani yako na uwezi ukawa na Mungu ndani yako. Ukiwa na Mungu utapatana na watu. Bwana asifiwe sana. Ukiona upatani patani na watu, una uadui tu. Kila mtu ni adui yako. Kila mtu ni adui yako. Umejaa tu maugomvi, umejaa tu mawivu, umejaa tu hasira, umejaa tu fitina, umejaa tu faraka. We ni mzushi. Kila jambo baya ukilisikia ndani ya mahali, hilo jambo limeanzia kwa kaka fulani, kwa dada fulani. Wewe una roho wa Bwana. Ungekuwa na roho wa Bwana usingefanya hivyo. Na hawa ndio watu wanaosumbua leo makanisani. Umejaa tu usuda, umejaa ulevi, ulevi wa kunywa kabisa na ulevi wa mambo mengine. Kuna mambo fulani yamekulevya tu. Wewe ni mlafi, yani mtu asiyelizika.
Unakula bila kikomo, Unapata bila kikomo, mlafi tu. Mlafi tu, una kikomo. Wewe yani ni mtu wa jinsi hiyo tu. Kila kitu ukiona nguo nzuri, yani nguo zote nzuri kanisani ni za kwako. Mlafi wewe. Staili nzuri za nywele zote kanisani ni za kwako. Yule mama amesuka na mimi naenda kuisuka wiki ijayo. Yule kasuka na mimi na ile naenda kuisuka wiki ijayo. Ile kaifanya nimeiona na ile naenda kuisuka wiki. Wewe mlafi tu. Una kiasi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema na mambo ya jinsi hiyo. Mtu wa jinsi hiyo ni mtu anayeongozwa na nani? Na mwili. Lakini ukiongozwa na Roho, kamwe huwezi ukayafuata mambo ya jinsi hii. Bwana Yesu asifiwe. Angalia pale tulipo katika Warumi. Warumi ngapi ambayo tumefika? 8. Anasema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, kwa hiyo utaona yale matunda ya Roho. Kama hayuko utaona the opposite. Ninyi hamuufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo unaposema mimi ni wake, maana yake una Roho wa Kristo, una tunda la Roho ndani yako, unatembea katika kumjua Mungu, unaufahamu katika Mungu. Bwana asifiwe. Usio mgomvi. We kila kitu, hata kakiwa kamada kadogo ugomvi tu. Kila kamada tu ugomvi tu. Huwezi ukasema una Roho wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Umejaa Roho Mtakafujo, sio Roho Mtakatifu. Mstari wa 10 anasema maneno haya. 10 anasema maneno haya. Anasema na Kristo akiwa ndani yenu, miili yenu imekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Mtu aliye na Roho Mtakatifu atapenda haki. Ukiona mtu anachukia haki, hana Roho wa Bwana. Kwa hiyo wakati mwingine mtadai haki na kudai haki, kama watu hawana Roho Mtakatifu hamtawahi kuipata. Mtu asiye na Roho wa Bwana hawezi akatoa haki. Haki ni tunda la uwepo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Roho akiwa ndani yenu mnaweza mkatoa haki. Kama hayuko ndani yenu hamwezi mkapata haki. Bwana Yesu asifiwe sana. 11 anasemaje? Anasema hivi, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiwisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Maana yake ni nini? Hakuna magonjwa kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Ndicho anachokizungumza pale. Ataiwisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Bwana asifiwe sana. 12 anasemaje pale? 12 anasema basi kama ni hivyo ndugu zangu, sisi tu wadeni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili, bali 13 kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili twataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Mtaishi. Kwa hiyo kinachoua matendo ya mwili, unamwona mtu sio mzinzi, sio mlevi, hana usuda, hana faraka, hana uzushi, hana tabia za jinsi hiyo, na vitu vya jinsi hiyo. Unamwona mtu wa jinsi huyo, ni kwa sababu Roho Mtakatifu kayafisha ndani. Ukiona bado yanakukuruka, yanainuka hivi, yanafanya hivi, jua Roho Mtakatifu bado anazidiwa ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho. Wangapi ni watoto wa Mungu hapa? Wangapi ni watoto wa Mungu hapa? Anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio nini? Uwezi ukawa mwana wa Mungu kama uongozwi na Roho. Kwa hiyo hivi vitendo tu vya kusimama nasema nimeokoka, naenda mbinguni, mimi naongozwa na Mungu. Tunataka tumuone Roho anajidhihirisha ndani yako. Hakuna udhihirisho wa Roho Mtakatifu ndani yako, usidanganye. Tunacheza sarakasi tu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. 15 anasema maneno haya, anasema kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba. 16 tunaenda mpaka 18. 16 anasema maneno haya. 16, Roho mwenyewe anashuhudia pamoja na nafsi zetu au roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Kwa hiyo Roho ndio mwenye uwezo wa kushuhudia kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. 17 anasema na kama tu watoto wa Mungu, basi tuwarithi warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Kwa hiyo ukipita katika mateso haina maana pia ya kwamba eti wewe huna upako, hauna Mungu. Unaweza ukawa na upako na ukateswa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. 18 anazungumza maneno haya. 18 anasema kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu hapo Baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza, naweka tu msingi bado. Nataka kuzungumza kile ambacho nguvu ya Mungu inaweza ikafanya katika maisha yetu. Wakorinto wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Tunazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu kama nguvu ya Mungu, tutaona hapo mbeleni. Roho Mtakatifu kama hiyo nguvu ya Mungu inayoweza kutenda kila kitu tunachokihitaji katika maisha yetu. Amina. Anasema katika Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sikuja ili kuwahubiri kwa ufasaha wa maneno. Leo kuna mahubiri ukiyasikiliza unayasikia yamepambwa vizuri, yamewekewa na mifano. Tunaambiwa ukihubiri weka mifano mitatu. Tumekupangia na mifano mitatu, lakini haina nguvu yoyote ya kuleta mabadiliko katika maisha ya watu. Na kuna mtu mwingine anazungumza comfortably kama ninavyozungumza. Hallelujah. You are just flowing in the spirit. Hallelujah. Na mabadiliko yanatokea katika maisha nini? Ya watu. Bwana asifiwe. Kuna watu wanatafuta bigger revelations, mafunuo makubwa makubwa, ili wakisema mseme yes, mnaweka na Greek kidogo, Mnaweka na Kiyunani kidogo, Yaani ndio watu wajue kwamba jamaa limesoma. Sikiliza, hayo yote mbwembwe tu. Haleluya. Paulo anasema nilipokuja kwenu sikutaka kuwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Ila alifanyaje? Mstari wa pili, angalia pale. Pili anasema maana niliazimia nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Sikutaka kujua jambo, sikutaka kujionyesha ninajua, nitaka tu kumfanye Kristo, kumjua kwamba Kristo amesulubiwa. Na huwezi ukamjua Kristo kama amesulubiwa kama Roho hajakufunulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa tatu anasema maneno haya, angalia pale. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Mstari wa 4 anasema hivi, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nini? Nguvu. Dalili za Roho na nini? Sasa nataka uelewe hivi ya kwamba Roho anapokuwepo, nguvu ya Mungu inakuwepo. Roho Mtakatifu sio nguvu, ila Roho Mtakatifu akiwepo mahali, nguvu ya Mungu inakuwepo mahali. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu akiwepo mahali, uwepo wa Mungu unakuwepo. Roho Mtakatifu sio uwepo. Kuna watu wanasema leo Roho alikuwepo, palikuwa na uwepo sana. Roho Mtakatifu akisha kuwepo, ngoja niseme, rais akija hapa huwezi ukajiuliza habari ya maaskari, si ndio? Huwezi ukajiuliza habari ya wanajeshi, maana wanajeshi watakuja tu. Yaani dalili kwamba rais anaingia, wanajeshi wanatangulia, usalama wa taifa wanatangulia, watu wa fujo fujo zinakuwepo nyingi nini? Yaani hizo zikiwepo, sikiliza, zile fujo wale wanajeshi, maaskari, usalama wa taifa sio rais. Ila akiwepo vinakuja. Bwana asifiwe. Watu wengi mnang'ang'ana kutafuta nguvu za Mungu, mnang'ang'ana kutafuta matendo ya miujiza, mnang'ang'ana kutafuta sijui nini na nini. We ng'ang'ana kutafuta Roho wa Bwana. Akiwepo miujiza inakuwepo, akiwepo uponyaji unakuwepo, akiwepo wokovu unakuwepo, akiwepo uwepo unakuwepo, akiwepo utajiri unakuwepo, akiwepo nguvu za Mungu zinakuwepo. Bwana asifiwe. Anasema neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu. Alafu 5 anasema hivi, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za nani? Za Mungu. Kwa hiyo anaposema hekima yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu, alikuwa anamaanisha bali hekima yenu isiwe katika nguvu za wanadamu, bali katika uwepo, katika Roho wa Mungu. Kwa hiyo maana mara nyingi sana watu wamejaribu wamechanganyikiwa, wakati mwingine wanamchanganya Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu. Kwa hiyo ni sahihi pia kusema nguvu za Mungu, lakini kimsingi Roho Mtakatifu sio nguvu za Mungu, ila uwepo wake unaambatana na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Sita anasema hivi, angalia, sita anasema hivi. Anasema walakini, na hiki ndicho nilikuwa nakitaka pia sana. Anasema hivi, walakini iko hekima tusemayo kati ya watakatifu. Hii hekima isemwayo kati ya watakatifu ndio Roho Mtakatifu mwenyewe. Hii hekima hii inayomfunua Kristo hii. Lakini iko hekima tusemayo kati ya watakatifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika. Unahitaji hekima hii ya kimungu, na Roho Mtakatifu ndiyo hekima ya nani?
Ya kimungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama unaandika, unaweza ukaandika maneno haya: ujio wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mtu huwa unaambatana na nguvu za Mungu. Ujio wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu huwa unaambatana na nguvu za Mungu. Na kimsingi kama nilivyosema, huwezi ukaokoka kama Roho hajakuokoa, si ndio? Kwa hiyo ili uokoke lazima Roho Mtakatifu awepo. Kwa hiyo ujio wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu huwa unaambatana na nguvu za Mungu. Kama unaandika tena, andika: alipo Roho wa Mungu kuna nguvu za Mungu. Alipo Roho wa Mungu kuna nguvu za Mungu. Tena unaweza ukaandika, alipo Roho wa Mungu kuna uwepo wa Mungu. Kama unaweza ukaandika tena, alipo Roho wa Mungu huwa kuna kila kitu ninachokihitaji. Narudia, alipo Roho wa Mungu huwa kuna nguvu za Mungu. Alipo Roho wa Mungu huwa kuna uwepo wa Mungu. Alipo Roho wa Mungu huwa kuna kila kitu ninachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niruhusu tu kidogo kidogo nizungumze pale niliposema alipo Roho wa Mungu huwa kuna nguvu za Mungu, si ndio? Si ndio eh? Sasa niruhusu nizungumze kidogo tu kwa habari ya nguvu ya Mungu na kile ambacho nguvu ya Mungu inaweza ikafanya. Kwa sababu tunajua sasa akiwepo Roho Mtakatifu nguvu ya Mungu inakuwepo, si ndio? Pamoja na vitu vingine, uwepo, sijui nini, vyote unavyovijua wewe, vitaje kwa majina yao, vyote unavyovijua. Akiwepo Roho Mtakatifu, malaika wa Bwana wanakuwepo. Akiwepo Roho Mtakatifu, ndio Mungu mwenyewe, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu, si ndio? Ina maana Mungu yupo. Akiwepo Roho Mtakatifu, utajiri ndio upo. Akiwepo Roho Mtakatifu, hekima ya kimungu ndio ipo. Akiwepo Roho Mtakatifu, utendaji kazi wa kimungu ndio upo. Yaani vyovyote ninavyotaka kusema, sawa? Sasa mimi nimeamua tu kuchukua kipengele kidogo tu, alipo Roho wa Mungu, nguvu ya Mungu ipo. Nataka tuangalie hii nguvu ya Mungu inaweza ikafanya nini katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa najua tuna ibada ya kusifu na kuabudu leo. Haleluya. Yako mambo kama 10 hivi ambayo uwepo wa nguvu za Mungu unaweza ukafanya, au hii nguvu ya Mungu inaweza ikafanya. Sasa mimi nitazungumza machache kwa sababu nimewambia nina wiki 2 au 3 ziko mbele yetu. Haleluya. Kwa hiyo nguvu ya Mungu, kama unaandika, huwa inaweza kufanya kila kitu katika maisha yetu. Jambo la pili, nguvu hii ya Mungu ndiyo nguvu iliyo kuu kuliko nguvu zote zilizoko katika ulimwengu huu. Kwa Kiingereza tunasema omnipotent. Ndiyo nguvu yenye uweza wote kuliko nguvu nyingine yote katika ulimwengu huu. Kwa maneno mengine, hakuna nguvu nyingine kubwa yoyote zaidi ya nguvu ya Mungu. Nguvu hii ikiwepo mahali, nguvu nyingine zote zinakuwa null and void. Yani zinakuwa ni nguvu ambazo haziwezi kufanya kazi tena. Wewe unachokijua chenye nguvu katika ulimwengu huu, hii nguvu ikiwepo, hizo nguvu nyingine zote haziwezi kufanya kazi, wala haziwezi zikakaribia na nguvu nyingine yoyote iliyoko katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe sana. Sasa ifuatayo ni mifano michache tu ya kile ambacho nguvu hizi za kimungu zinaweza kufanya. Cha kwanza, hii nguvu inaweza ikafanya nini? Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 8. Nguvu hii huwa inaweza kufanya, cha kwanza, inaweza kumwokoa mtu na kumsababisha mtu huyo kuwa shahidi mwaminifu wa Injili. Narudia, nimekwambia Roho Mtakatifu akiwepo anaambatana na nguvu. Ile nguvu anayoambatana nayo huwa inaweza kumwokoa mtu na kumsababisha huyu mtu kuwa shahidi mwaminifu wa Injili. Pastor Elizabeth, ukiona mtu hawezi kushuhudia ni kwa sababu hajawa na Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 1:8 anasema hivi, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi, nanyi mtakuwa. Lakini kabla ya hapa, angalia Yohana 1:12, alafu tutarudi hapa. Yohana 1:12 anasemaje? Angalia pale Yohana 1:12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo. Twende taratibu, utanielewa. Anasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa nguvu ya kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo kwa maneno mengine, wote waliompokea aliwapa Roho, ambaye huyu Roho ndio aliachilia nguvu ndani yao. Unakumbuka wale wanaoongozwa na Roho ndio wana wa nani? Kwa hiyo alichowapatia ni Roho, na yule Roho ndio anawapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Kwa maneno mengine, hakuna namna yoyote mtu anaweza akaokoka bila Roho Mtakatifu. Na mbili, hakuna mtu yeyote anaweza akamshuhudia Kristo kama hana Roho wa Bwana. Matendo ya Mitume 1:8. Bali wote walioipokea hii nguvu, wote walipokea nguvu na alipowajilia Roho Mtakatifu juu yao, na wao wakawa mashahidi wa nani? Wa Yesu. Wapi? Yerusalemu. Yerusalemu ni wapi? Nyumbani kwako. Yerusalemu ni wapi? Ofisini kwako. Yerusalemu ni wapi? Kwenye biashara yako. Ukiona mtu anashindwa kushuhudia nyumbani kwake, anashindwa kushuhudia ofisini kwake, anashindwa kushuhudia kwenye biashara yake, ni kwa sababu hajapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho ikiwepo juu yake, mtu anakuwa shahidi nyumbani, anakuwa shahidi ofisini, anakuwa shahidi kazini, anakuwa shahidi kwa marafiki wa kwake wa karibu. Pastor Elizabeth, ukimwona mtu marafiki zake wote ni watu wasiookoka na hana mpango wa mtu ambaye ameokoka, na hata wale marafiki zake wasiookoka hajawahi kuwaambia habari njema za Yesu Kristo, shida sio huyo mtu. Shida yake ni kwamba kiwango cha Roho Mtakatifu ndani yake ni kidogo, na kwa sababu hiyo hawezi akashuhudia. Bwana asifiwe. Ukiona mtu anaona ugumu kusema Bwana asifiwe, ila akikuona kwa mbali anakimbilia tu shalom, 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 shalom. Yaani ni kama shikamo au shalom. Yaani unashindwa kuelewa iko wapi hiyo. Ogopa sana watu wa jinsi hiyo, shalom. Amesema shikamo, amesema shalom, kasema kitu gani? Kwa sababu unaposema shalom maana yake nothing missing, nothing broken. Yaani maana yake hakuna kilichopungua, hakuna chochote kilichovunjika, na mwenye uwezo wa kusababisha pasipungue chochote na kisiwepo kilichovunjika ni Roho wa Bwana. Bwana asifiwe. Roho wa Bwana. Nguvu ya Yesu ni uwepo wa Roho Mtakatifu. For 30 years Jesus Christ was functionless until when the Holy Spirit came upon him. Kwa miaka 30 Yesu Kristo alikuwa hawezi kufanya chochote. Alafu ghafla alipokuwa na miaka 30 akaenda akabatizwa na Yohana. Alipobatizwa na Yohana kitu cha tofauti kilitokea. Biblia inasema ghafla wingu likaja. Hallelujah, the cloud. Mwambie jirani yako, nahitaji the cloud. Nahitaji wingu. Hallelujah. Sema leo hii nalihitaji wingu.
Nahitaji wingu leo hii, nahitaji wingu,
Sema leo hii nahitaji wingu kwenye biashara yangu, nahitaji wingu kwenye ndoa yangu, nahitaji wingu kwenye kazi yangu, nahitaji wingu kwenye huduma yetu, nahitaji wingu.
nahitaji wingu kwenye ndoa yangu, nahitaji wingu kwenye kazi yangu, nahitaji wingu kwenye huduma yetu, nahitaji wingu.
Anasema ghafla mbingu ikafunguka, alafu wingu likaja. Wingu lilipokuja liliambatana na ua ambaye alikuja kumkalia, lakini wingu, hebu sema tena wingu. Alafu sauti ikasikika, you will never be able to hear the voice of God if there is no presence of the Holy Spirit. Hautaweza kuisikia sauti ya Mungu kama hakuna uwepo wa Roho Mtakatifu. Uwepo wa Roho Mtakatifu ndio the voice of God. Uwepo wa Roho Mtakatifu ndio sauti ya Mungu kwa wakati huu. It is the voice of God in our presence. Oh, unajua mchungaji, mimi simsikii Mungu. Huwezi ukamsikia Mungu kama una Roho wa Bwana.
The ability to hear the Lord or God is an outcome of the presence of the Holy Spirit. Uwezo wa mtu kumsikia Mungu ni tokeo la uwepo wa Roho Mtakatifu. Sasa sikiliza, niseme neno gumu kidogo. Roho Mtakatifu ndio mwenye uwezo wa kubadilisha mawimbi au mawimbi ya sauti ya kimbingu kuyaleta katika mawimbi ya sauti unayoweza kusikia. Asante. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna sauti hapa sisi tuliopo hapa sasa hivi huwezi ukaisikia. Ni sauti ndogo sana, ila kuna vyombo ukiviweka hapa vinaweza vikaisikia hiyo sauti. Sawa? Sasa Roho Mtakatifu hapa tulipo hapa, kuna sauti ya Mungu inaendelea. Mwingine anasema Ana umepona. Mwingine anasema Mariamu pokea mtoto. Mwingine anasema John unapata kazi mpya. Mwingine anasema fulani sijui nini na nini, huduma yako ndio imekuja. Mwingine anasema sikiliza, kile kiwanja ulichokuwa unakisubiri ndio kinapokea. Ili kiweze kutafsiriwa kutoka katika mawimbi hayo kuyaleta katika mawimbi ambayo naweza nikasikia, panamhitaji Roho Mtakatifu. Yeye ndio anaweza kunarrow down. Oh, hallelujah! Anaweza kupunguza the high frequency of God to an audible frequency of man. Anaweza kubadilisha mawimbi kutoka katika frekwensia ya kimbingu kuja katika frekwensia ya kibinadamu ambayo mnaweza mkaisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninapoongea hapa sasa hivi unaweza ukajiuliza sauti yangu inatokaje hapa, inaenda katika kale kalisiva kalioko pale, kale kalisiva kalioko pale kanaenda kule kwenye mixer, Aaron anaichanganya kule kwenye mixer alafu anairudisha, na hapo hapo tunaisikia katika nini? Sasa Roho Mtakatifu hapa ninapozungumza hapa vikiwa vimezimwa hivi vyote, sauti haiwezi ikafika kule. Chombo pekee kinachoweza kuifikisha sauti kule ni haka ka microphone niliko nako, kanaipeleka kwenye receiver, receiver inapeleka kwenye mixer, mixer inarudisha kwenye booster, booster zinapeleka kwenye speaker, na hicho ni kitendo cha sekunde. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndio maana nikifanya mkono wangu hivi na sauti umeiona. Haleluya. Kwa nini? Vinakwenda pamoja. Sasa Roho Mtakatifu ndicho anachoweza kukifanya katika maisha yako. Hakuna chochote kinaweza kikatokea katika ulimwengu huu kama Roho Mtakatifu hajahusika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili mtu aokoke na mtu aweze kwenda kushuhudia, anahitaji Roho Mtakatifu. Anasema nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, na nyinyi mtakuwa mashahidi wangu wapi? Yerusalemu. Yerusalemu ni wapi? Nyumbani. Alafu wapi? Wapi? Samaria. Samaria ni majirani zako. Alafu baada ya Masamaria wapi? Uyahudi wote. Alafu baada ya Uyahudi wote tunaenda mpaka wapi? Tunaenda mpaka miisho ya dunia. Kwa hiyo tunaanzia Samaria, alafu tunaanzia Yerusalemu, alafu tunaenda Uyahudi. Baada ya Uyahudi unaenda Samaria, alafu baada ya Samaria unaenda miisho ya dunia. Ili mtumishi wa Mungu, huduma yako iweze kuwa na mguso katika ulimwengu huu, iweze kuwa na mguso katika taifa lako, iweze kuwa na mguso katika mkoa wako, katika kijiji chako, unahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimeshuhudia katika maisha yangu ya utumishi na maisha yangu ya wokovu niliyokaa, kuna watu hawana hata sauti nzuri ya kuimba, lakini upako ulio nyuma ya sauti wanazoziimba mnawafanya tu wote mnawasikiliza na mnafuatia na kuimba nyimbo zao. Ukifuatilia kama ana maneno mazuri, ana sauti nzuri ya kuimba, hapana, lakini the anointing iliyoko nyuma yake. Haleluya. Yuko mwimbaji mmoja alikuwaga na sauti ya kukoroma, akiongea hivyo unasikia ni kama anakoroma, lakini akianza kuimba you feel the anointing of God, you feel the presence of God. Unachohitaji ni uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Madhabahu iko hapa, kila mtu anaweza nikampa hapa kuhubiri, lakini na kuna mtu naweza nikampa hapa akahubiri na mkatoka hapa mkajiuliza hivi hata leo alikuwa anahubiri kitu gani? Mnajiuliza ni nini? Kwa nini? Kwa sababu nyuma yake yanaweza yakawa ni maneno matupu yasiyoambatana na nguvu na dalili za Roho. Bwana asifiwe sana. Unahitaji nguvu na dalili za Roho. Kati ya maombi unatakiwa kuomba. Nabadilisha maombi yako. Mwambie jirani yako, kati ya maombi unatakiwa kuomba. Acha kuomba magari. Acha kuomba nyumba. Acha kuomba hivyo vitu unavyoviomba. Acha kuomba mume. Acha kuomba watoto. Acha kuomba hivyo vitu vyote unavyoviomba. Anza kuomba Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu nakuhitaji wewe tu. Ukiisha kuwa na Roho Mtakatifu utatamanika tu. Ukiisha kuwa na Roho Mtakatifu utahitajika tu. Ukiisha kuwa na Roho Mtakatifu utakubalika tu. Ukiisha kuwa na Roho Mtakatifu utapewa nafasi tu. Ukiisha kuwa na Roho Mtakatifu watakukubali tu. Ukiisha kuwa na Roho Mtakatifu watakukaribisha tu.
Yes, utaziona fursa. Roho Mtakatifu akiwepo, you see the opportunity. Watu wengi sana hamuoni opportunity za kimungu kwa sababu you don't have the spirit. Bwana asifiwe. Kwa hiyo, pastor, mimi nataka kuhubiri, mimi nataka kuokoka. Ndugu zako unapotaka kuwaombea, unapowaombea, unaombeaje ndugu yako aokoke? Acha kusema tu Bwana waokoe, waokoe. Badilisha maombi leo. Bwana asifiwe sana. Bwana, ninakusihi wakutane na wewe. Mnamkumbuka mtu mmoja anaitwa Kornelio. Haleluya. Alikuwa hajaokoka, mtoa sadaka mzuri. Petro alipofika akaanza kuzizungumza habari za Yesu Kristo. Alipokuwa anazungumza habari za Yesu Kristo, wakati Petro amekazana anazungumza tu, Roho akamwambia unachelewa, ngoja nikuonyeshe namna rahisi. Roho akawashukia. Oh, haleluya. Watu wakishukiwa na Roho, ulevi watauacha. Watu wakishukiwa na Roho, uzinzi watauacha. Watu wakishukiwa na Roho, ukalaba utaondoka. Kwa hiyo mnachotakiwa kuomba watu wa Moshi, ombeni ya kwamba wingu la Moshi lifunikwe na Roho Mtakatifu. Watu mmekazana, mapepo toka, toka katika nyumba hii, nafunika damu ya Yesu, mabati, barabara, mlango, nazuia katika jina la Yesu Kristo. Ufungua kufungua mahali hapa, ninauchovya katika damu ya Yesu Kristo, pepo zisiingie hapa. Sikiliza, hiyo yote unapoteza muda wako. We uliza tu, Roho Mtakatifu jaza mahali hapa. Oh, haleluya! Pepo liko kwa sababu hakuna Roho. Ufunuo wa Yohana 3:20. Dennis ametuambia asubuhi, pastor. Anasema hivi, Yesu Kristo anasema katika Ufunuo wa Yohana 3:20, anasema tazama nasimama mlangoni, mtu akifungua mlango nitaingia kwake. When the spirit of the Lord fills your heart, wakati Roho wa Bwana amejaza roho yako, hakuna pepo linaweza likakaa ndani yako. Unaweza ukajaribu kufanya ukahaba na ukaweza, kwa sababu hauna Roho wa Mungu ndani yako. Lakini Roho wa Mungu akiwa ndani yenu, dhambi haina nguvu tena katika maisha yenu. Wagalatia 5:16 anasema, nami nawaambia enendeni katika Roho. The moment you have the Spirit of the Lord, hata ukitaka kufanya dhambi hauwezi, kwa sababu Roho hawezi akakuruhusu ufanye dhambi. Unafanya dhambi kwa kuwa umemzimisha Roho wa Bwana. Unafanya dhambi kwa kuwa umemkataa Roho Mtakatifu. Leo hii naomba uvuvio wa Roho. Leo hii naomba nguvu ya Roho Mtakatifu juu ya maisha yako. Leo hii natamka uweza wa Roho Mtakatifu ukujie tena katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. You are just an ordinary man until you have the Spirit of the Lord. Wewe ni mtu wa kawaida mpaka utakapokuwa na Roho wa Bwana. The moment una Roho wa Bwana, hauwezi ukawa wa kawaida. Wewe ni mtu wa kispoti spoti, watu wanakuchezea, mapepo yanakuchezea, yanaingia nyumbani kwako, wanaichezea jina lako wanavyotaka kulifanyia, wanachezea kazi yako wanavyotaka kuifanyia, wanachezea biashara yako wanavyotaka kuifanyia, kwa sababu hauna Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu akiwepo, once umeokolewa, once Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Ndio mnasema hivi, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, Roho wa Bwana anakugeuza, unakuwa mtu tofauti, unakuwa mwana wa Mungu mwenye nguvu za Mungu, unatembea na Mungu, unatembea na uwezo wake. Alio unapokuwepo Mungu yupo. Watu wakati wanamuomba Mungu na kumtaka Mungu na nguvu zake, wewe ukitokea ndiye Mungu na nguvu zake, kwa sababu uliyembeba ni mkuu kuliko yule wa dunia hii. Natamka leo hii katika jina la Yesu, mahali popote walipokuwa wanakuona wa spoti spoti, kuanzia leo nimegeuza historia yako. Roho wako aliyeko ndani yako, Roho wa Mungu aliyeko ndani yako aanze kudhihirika katika jina la Yesu. Natangaza leo hii kwa jina la Yesu ya kwamba kuanzia leo mimi sio mtu wa kawaida. Kuanzia leo natembea na pumzi ya Mungu. Kuanzia leo natembea na Roho wa Bwana. Nikitokea Roho wa Bwana ametokea. Nikitokea nguvu za Bwana zimetokea. Nikitokea uweza wa Mungu umetokea kwa jina la Yesu. People will despise you until the Spirit of the Lord that is in you start revealing. Watu watakudharau mpaka pale Roho wa Bwana aliyeko ndani yako atakapoanza kujidhihirisha. Oh my Lord, sema leo hii Roho wa Bwana, Roho wa Mungu ulioko ndani yangu, chukua nafasi, chukua nafasi, Kwenye maisha yangu chukua nafasi, kwenye kazi yangu chukua nafasi, kwenye biashara yangu chukua nafasi, kwenye familia yangu chukua nafasi. Roho Mtakatifu, take your position, chukua nafasi yako, take your position, chukua nafasi yako, chukua nafasi yako kwa jina la Yesu. Amen. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo ninakataa kuwa kimya, ninakataa kutokuwa shahidi. Kuanzia leo nitakuwa shahidi wa miujiza, nitakuwa shahidi wa matendo makuu ya Mungu, nitakuwa shahidi wa uwezo wa Bwana, nitakuwa shahidi wa nguvu za Bwana. Kutokea kwangu ni mbingu imetokea, kutokea kwangu ni Mungu ametokea, kwa kuwa niliyembeba ni mkuu kuliko yule wa dunia hii. Ninatangaza leo hii chochote kile kilichokuwa kinazuia kwenye biashara yangu, chochote kile kilichokuwa kinazuia kwenye kazi yangu, chochote kile kilichokuwa kinazuia kwenye ndoa yangu, toa nafasi, toa nafasi, toa nafasi, toa nafasi, toa nafasi. Roho wa Bwana, chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi. Mwite Roho, mwite Roho, mwite Roho, mwite Roho. Omba, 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 omba. Wewe unanitazama, omba sahihi. Wewe unanisikiliza, omba sahihi. Omba, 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 omba. May your life change. Maisha yako yabadilike, ndoa yako ibadilike, kazi yako ibadilike, maisha yako yabadilike. Kuanzia leo na kugeuza. Wewe ni shahidi, wewe ni shahidi, wewe ni shahidi, wewe ni shahidi, wewe ni shahidi. Sema mimi ni shahidi, mimi ni shahidi, shahidi wa miujiza, shahidi wa matendo makuu, shahidi wa nguvu za Mungu. Mimi ni shahidi. Omba, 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 omba leo, omba leo kwa jina la Yesu.
Mimi ni shahidi wa uponyaji. Mimi ni shahidi wa miujiza.
Wewe ni shahidi.
Kwa jina la Yesu.
Wewe ni shahidi.
Mimi ni shahidi.
Ulikuwa muoga wa kuhubiri Injili, lakini leo the story is changing. Hali inabadilika. Leo hii naondoa uoga, nakemea uoga, nakemea hofu, nakemea mashaka, nakemea wasiwasi. Toka, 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 toka. Kila hali, kila nguvu, kila uweza uliokuwa umenifunika, niachie leo, niachie leo. Leo hii I'm shining. Leo hii nang'aa, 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 nang'aa. Kinywa changu kinakuwa wazi. Kuanzia leo sitakaa kimya, sikai kimya. Mimi ni shahidi, mimi ni shahidi. Omba, mimi ni shahidi, mimi ni shahidi, mimi ni shahidi, mimi ni shahidi. Receive the power, receive the power, receive the power, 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 power of God, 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 power of God. Wewe ni shahidi, wewe ni shahidi. Mapepo sio sehemu yako. Kila pepo toka. Alipo roho, pepo haliwezi likakaa. Mapepo ya giza, mapepo ya uasherati, mapepo ya uongo, mapepo ya magonjwa, toka, toka, toka leo, toka leo, toka, toka leo, toka, toka leo, toka, toka, toka. Achia, achia, achia maisha yangu, achia ndoa yangu, achia kazi yangu, achia masomo yangu, achia, achia. Mimi ni shahidi, shahidi wa uponyaji. Mimi ni shahidi, shahidi wa wokovu. Mimi ni shahidi, shahidi wa nguvu za Mungu.
Mimi ni shahidi wa matendo ya Mungu.
Mimi ni shahidi wa matendo ya Mungu.
Leo hii, leo hii, leo hii, uzima ni sehemu yangu.
Leo hii, leo hii, leo hii, uzima ni sehemu yangu.
Nguvu ya Mungu ni sehemu yangu.
Nguvu ya Mungu ni sehemu yangu.
Leo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo hii, leo hii, kila pepo toka ndani yangu, nguvu za giza toka ndani yangu, nguvu za giza toka, majini toka, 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 kila mahali niliposhikiliwa, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo.
Leo hii, leo hii, kila pepo toka ndani yangu, nguvu za giza toka ndani yangu, nguvu za giza toka, majini toka, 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 kila mahali niliposhikiliwa, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia, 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 achia kila madhabahu, achia leo.
Mwacheni huyo, mwache tu hapo. Achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia, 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 achia kila madhabahu, achia leo. Nguvu za giza, achia leo.
Nguvu za giza, achia leo.
Roho za magonjwa, achia leo.
Roho za magonjwa, achia leo.
Roho za kushindwa, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho za kushindwa, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mimi sio mtu wa kushindwa.
Mimi sio kushindwa, mimi sio kushindwa, mimi sio kushindwa, mimi sio kushindwa.
I'm not a failure. I'm not a failure. I'm not a failure. Mimi ni shahidi, mimi ni shahidi, mimi ni shahidi wa nguvu zake, wa miujiza yake, wa matendo ya Mungu.
Mimi ni shahidi, mimi ni shahidi, mimi ni shahidi wa nguvu zake, wa miujiza yake, wa matendo ya Mungu.
Leo, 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 mimi shahidi, mimi shahidi, mimi shahidi.
Leo, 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 mimi ni shahidi, mimi ni shahidi, mimi ni shahidi.
Omba sahihi, omba, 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 omba.
Kwa maisha kwa jina la Yesu yanaenda kutangaza kila pepo nalifukuza kwenye mazingira yangu, na nguvu za giza nazifukuza kwenye mazingira yangu, mahali popote nitakapokuwa, mimi ni shahidi wa nguvu za Mungu kwenye Yerusalemu yangu, kwenye Uyahudi yangu, kwenye Samaria yangu, miisho ya dunia, popote nitakapokuwa, roho za giza, nguvu za giza ziondoke, kwa kuwa mimi ni shahidi, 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 shahidi wa nguvu za Mungu, shahidi wa uwezo wa Bwana, shahidi wa matendo ya Bwana.
Sema kila pepo ninalifukuza kwenye mazingira yangu, kila nguvu za giza nazifukuza kwenye mazingira yangu, mahali popote nitakapokuwa, mimi ni shahidi wa nguvu za Mungu kwenye Yerusalemu yangu, kwenye Uyahudi wangu, kwenye Samaria yangu na miisho ya dunia. Popote nitakapokuwa, roho za giza, nguvu za giza ziondoke, kwa kuwa mimi ni shahidi, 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 shahidi wa nguvu za Mungu, shahidi wa uwezo wa Bwana, shahidi wa matendo ya Bwana. Kuanzia leo, kuanzia leo, hakuna nguvu za giza zitakazotawala mahali nilipo, mahali nilipo, mahali nilipo.
Kuanzia leo, kuanzia leo, hakuna nguvu za giza zitakazotawala mahali nilipo, mahali nilipo, mahali nilipo.
Leo hii na declare, natangaza, natangaza ushahidi wangu, ushahidi wangu, ushahidi wangu, ushahidi wangu, ushahidi wangu, ushahidi wangu.
Leo hii natangaza, natangaza, natangaza ushahidi wangu, ushahidi wangu, ushahidi wangu, ushahidi wangu, ushahidi wangu, ushahidi wangu.
Nalitangazia tumbo langu ushahidi wa uponyaji wa Mungu.
Nalitangazia tumbo langu ushahidi wa uponyaji wa Mungu.
Natangazia mwili wangu ushahidi wa uponyaji wa Mungu.
Natangazia mwili wangu ushahidi wa uponyaji wa Mungu.
Naitangazia biashara yangu ushahidi wa kusaidiwa na Bwana.
Natangazia biashara yangu ushahidi wa kusaidiwa na Bwana.
Natangazia, natangaza, tangaza, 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 tangaza leo, tangaza, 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 tangaza leo, tangaza leo, tangaza, tangaza leo, tangaza leo, tangaza, tangaza leo, tangaza, tangaza.
Natangazia leo, natangaza kwa jina la Yesu kwenye kazi yangu, ninatangaza bila kung'ang'ana, natangaza ushahidi na utendaji wa nguvu za Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi shahidi kwenye kazi, kwenye familia, kwenye mtaa, kwa jina la Yesu, kwenye mtaa natangaza ushahidi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba, omba, fukuza mapepo, fukuza nguvu za giza, zihamishe kwenye mipaka yako.
Roho za giza zinakimbia kwenye familia, kwenye mtaa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Amisha, amisha, amisha kazini kwako, kwenye biashara yako, kwenye familia yako. Amisha, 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 rudisha, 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 rudisha zilikotoka, rudisha, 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 rudisha leo, rudisha, rudisha leo kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninahamisha kila roho kwenye biashara kwa jina la Yesu. Ninarudisha, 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 narudisha zilikotoka, zilikotoka. Roho za kung'ang'ana ninarejesha, narudisha, narudisha kwa jina la Yesu. Rudisha zilikotoka zote, achia. Mimi ni shahidi, achia, achia, achia. Nalipua, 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 nalipua kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu. Shahidi, sizuiliki tena, sizuiliki tena, akinizo sizuiliki tena. Usikae kimya, omba.
Omba, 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 omba mpaka mzigo ulionao uishe.
Usikae kimya, omba kwa jina la Yesu. Omba, omba, omba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Yes, Lord.
Omba, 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 omba mpaka mzigo ulionao uishe. Omba tu, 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 omba mpaka mzigo uishe.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Omba, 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 omba.
Vifungo vinaachia kwa jina la Yesu.
Chochote kilichokuwa kinazuia usidhihirike kama shahidi, leo hii kinakuachia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Kinaachia. Vinaachia.
Omba, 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 omba
Vinaachia kwa jina la Yesu. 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 Kilichokuwa kinazuia kwenye mtaa wangu nisiwe shahidi, roho za giza zilizokuwa zikioperate kwenye familia yangu, ninatangaza leo ukomo wa mateso, naibuka shahidi kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo kinywa changu kinapokea maneno yako, kinapokea moto wako.
Bwana Yesu, kuanzia leo kinywa changu kinapokea maneno yako, kinapokea moto wako.
Kuanzia leo nitazungumza kwa mamlaka, nitazungumza kwa uweza kama shahidi, na kila nitakapozungumza kwa neno lolote nitasikilizwa, nitasikilizwa, nitasikilizwa.
Kuanzia leo nitazungumza kwa mamlaka, nitazungumza kwa uwezo kama shahidi, na kila nitakapozungumza kwa neno lolote litasikilizwa, litasikilizwa, litasikilizwa.
Maneno yangu yanapata nguvu, maneno yangu yanapata chumvi, maneno yangu yanapokea radha.
Maneno yangu yanapata nguvu, maneno yangu yanapata chumvi, maneno yangu yanapokea ladha.
Leo hii, leo hii ninakataa kudharauliwa, ninakataa, ninakataa kudharauliwa, ninakataa kuonekana sio lolote, sio chochote.
Leo hii, leo hii ninakataa kudharauliwa, ninakataa, ninakataa kudharauliwa, ninakataa kuonekana sio lolote, sio chochote.
Nabadilisha hadhi yangu, hadhi yangu, hadhi yangu, cheo changu kinabadilika.
Nabadilisha hadhi yangu, hadhi yangu, hadhi yangu, cheo changu kinabadilika.
Kuanzia leo nitakuwa mtu anayesikilizwa kwenye familia, ninasikilizwa ofisini, ninasikilizwa eneo la biashara, ninasikilizwa eneo la kazi, nasikilizwa eneo la ndoa, nasikilizwa mahali popote, nasikilizwa, nasikilizwa.
Kuanzia leo nitakuwa anayesikilizwa kwenye familia, nitasikilizwa ofisini, ninasikilizwa eneo la biashara, ninasikilizwa eneo la kazi, nasikilizwa eneo la ndoa, nasikilizwa mahali popote, nasikilizwa, nasikilizwa.
Bwana, unanyosha maneno yangu, maneno yangu, maneno yangu, maneno yangu.
Bwana, unanyoosha maneno yangu, maneno yangu, maneno yangu, maneno yangu kila mahali nilipofungwa na kutegwa kwa maneno yangu, leo hii, leo hii nageuza kila mtego, nageuza kila neno, nageuza kila jambo lolote lile lililowahi kufanyika na likanifunga katika jina la Yesu.
Kila mahali nilipofungwa na kutegwa kwa maneno yangu, leo hii, leo hii nageuza kila mtego, nageuza kila neno, nageuza kila jambo lolote lile lililowahi kufanyika na likanifunga katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuwa leo natoka mahali hapa nikiwa shahidi, nikiwa shahidi, nikiwa shahidi, nikiwa shahidi, nikiwa shahidi, nikiwa shahidi, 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 shahidi wa nguvu zako, shahidi wa uweza wako, shahidi wa miujiza yako, shahidi wa uponyaji wako, shahidi wa matendo makuu ya kimungu katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa kuwa leo natoka mahali hapa nikiwa shahidi, nikiwa shahidi, nikiwa shahidi, nikiwa shahidi, nikiwa shahidi, nikiwa shahidi, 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 shahidi wa nguvu zako, shahidi wa uweza wako, shahidi wa miujiza yako, shahidi wa uponyaji wako, shahidi wa matendo makuu ya kimungu katika jina la Yesu.
Yumkini uko hapa na haujaokoka.
Yes.
Ili uanze kuziona nguvu za Mungu katika maisha yako, lazima umpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. It begins with God.
Inaanza na Mungu.
Inaanza na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yes. Yes.
Uko hapa na haujaokoka, sogea mbele, nataka kuomba na wewe. Unajua hujaokoka au ulikuwa kwenye wokovu lakini ulikuwa ni mtu ambaye unacheza cheza, una sita sita. Sogea mbele. Ulikuwa hujaokoka. Ulikuwa hujaokoka na unataka kuona hiki tulichokiomba leo kinakuwa halisi katika maisha yako. Sogea mbele, nataka kuomba na wewe. Uponyaji unatokea juu yako. Uzima wa Mungu aliye hai unaingia ndani yako. The power of God. Ninapowaombea watu hawa, uzima na uponyaji unatokea kule. Nataka nitakapomaliza kuomba, uponyaji utakuwa umeshatokea juu yako. Kama ulikuja ukiwa ni mgonjwa, nataka ujichunguze, na ukipata ushahidi ya kwamba Mungu amekuponya, tasogea hapa mbele. Nataka kutoa shuhuda tu kama mbili au tatu kwa siku hii ya leo. Ulikuja ukiwa ni mgonjwa, lakini nguvu ya Mungu imeyatembelea maisha yako. Ninapomaliza kuwaombea hawa, utasogea hapa mbele.
Na utatoa shuhuda. Nitakupa watu wachache ushuhuda tu wa kile ambacho Mungu ametenda katika maisha yenu. Nyie mliokuja hapa mbele, inua mikono yenu juu. Leo hii mnaokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Inua tu mikono, sema Bwana Yesu. Sema mkiamini, sema Bwana Yesu, leo hii nimekupokea. Kila kitu changu nimekitoa kwako. Leo hii nimeokoka. Leo hii ni chombo kipya. Roho Mtakatifu, wewe umesema unakuja ndani yangu. Nijaze, nijaze, jaza ndani yangu, geuza ndani yangu, geuza ndani yangu, geuza ndani yangu. Na kuanzia leo nimeokoka katika jina la Yesu. Funika macho yako. Baba, asante kwa ajili ya hawa uliowazaa kwako leo, lakini kwa wale unaowaponya saa hii, asante katika jina la Yesu. Sifa, heshima, adhama na utukufu ni zako peke yako katika jina la Yesu Kristo. Na wote tuseme amen. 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 Mama, tuambie ni Mungu amekufanyia nini? Hallelujah.
Amen. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nimeugua kwa muda wa wiki nzima, nilikuwa siwezi kwenda popote, hata kazini, hata popote sikuweza kwenda. Na hata leo asubuhi nilikuwa najiuliza nafikaje kanisani, lakini Mungu amenitia nguvu na nimefika hapa sasa hivi nasikia kifua kimeachia.
Asogee huyo. Ndio. Ndio, ndio.
Yesu apewe sifa.
Asante sana.